Crazy Rocket now available on PMBet.
Wako watu wanasema wao ni wanachama wa CCM eti hawakuelewa. Hilo nalo si jambo la ajabu, tutawasaidia kuelewa, maana watu wote hawezi kuelewa sawa. Lakini tunawaambia mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba hii ndio kikao kikuu cha mwisho, na ukisoma mle wanasema mkutano mkuu nayo mamlaka ya kubadili, ya kufuta, ya kurekebisha uamuzi wowote uliofanywa na kikao cha chini yake na kufuta maamuzi yote yaliyofanywa na kiongozi yoyote katika chama hiki. Mkutano mkuu ndio unawakilisha wanachama, na hiki chama ni chama cha wanachama. Wawakilishi wenu walipokutana pale na kuridhika, wakatumia mamlaka ya mkutano mkuu, wakasema tutampa Samia mitano. Tutampa mingapi? Sema Samia mitano, Samia mitano. Huo ni uamuzi wa mkutano mkuu. Sasa kama wewe huelewi, sisi wajumbe wa halmashauri wako hapa, wajumbe wa halmashauri tulikutana dharura, tumetumwa na wakubwa wetu ambao ndio mkutano wetu, kwamba tuzungumze, tuondoe vikwazo vinavyozuia uamuzi wa mkutano mkuu. Tukakutana, tukaondoa vikwazo, na kamati maalum ya Zanzibar ikakutana, ikamkubali Dr. Hussein Mwinyi, ikaleta kwenye halmashauri kuu, tukapiga kura, maana halmashauri kuu ndiyo inayomteua rais wa Zanzibar, tukamteua kwa kura. Baada ya hapo, halmashauri kuu ikapendekeza kwenye mkutano mkuu kutekeleza azimio la mkutano wenyewe kwamba hakuna sababu yoyote ya kuchelewa. Tulipopeleka azimio kwenye mkutano mkuu, na kwa mujibu wa kanuni, mkutano mkuu unateua kwa kupiga kura. Tukapiga kura, Samia akachaguliwa kuwa mgombea kwa 100% ya kura za mkutano. Sasa aliye na mashaka na jambo hili, kuna katibu mwenezi hapa Dar es Salaam anaweza akamsaidia, asipomsaidia akate rufani. Kuna katibu wa siasa na uenezi Dar es Salaam akamsaidia. Kama wote hawawezi, aje kwangu nitamsaidia, maana katiba hii iko kichwani. Wako watu wachache ambao wako hai ambao walihudhuria mkutano wa kuunganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi peke yangu nilihudhuria. Hiki chama tunakijua. Wewe unakaa unasema oh, hakuna haki, lakini hutuambii kifungu gani kimekosea. Na anayesema anasema ni msomi. Msomi tofauti yake ni kwamba lazima aseme kifungu kile pale. Alafu nataka niwasaidie nyinyi pamoja na wengine wasiokuwepo. Masuala ya vyama na kuamua nani agombee arithisha kuwa rais sio ya Tanzania peke yake. Marekani wale walikuwa na rais wao anaitwa Biden, tena kachoka, lakini mradi aliendesha kwa miaka mingapi? 4. Wakasema hawawezi kumzuia, akagombea kura ya maoni peke yake. Mpaka walipoona mambo ni magumu, wakamwambia aache, akasema anakubali, lakini makamu wake ndiye agombee. Mambo yanatokea yako dunia nzima. Hawa wasioyajua wanaishi wapi? Huyo Trump ambaye amechaguliwa kuwa rais alipingwa wakati anataka urais mwanzoni. Alipokaa miaka 4 hakupingwa tena na chama chake, akaruhusiwa, akaenda akashindwa, lakini alipingwa, hakupingwa. Ni utamaduni wa heshima.
Kwamba wenzenu mnaheshimu mwenzenu mliomweka na akawafanyia kazi yake vizuri na hakuwaangusha. Sasa wenyewe wale wanaobisha wao wanataka demokrasia ya kutukanana. Sisi CCM hatutaki demokrasia ya kutukanana. Yule anayetaka demokrasia ya kutukanana, vyama vya kutukanana viko, aende kule. Lakini sisi ni wastaarabu, tunakwenda kwa kuheshimu kazi za viongozi tuliowaweka.